Huyo Zakati anafanya kazi gani?
Zakati alikuwa anakaa Dar es Salaam. Sasa sijui huko alikuwa anafanya kazi gani. Maana babake alikuwa mwanajeshi akaacha.
Mkwei afande. Hajaacha na wewe unasema hajaacha ila amestaafu.
Si ndio hivyo, yani wameona kidogo akili zako ndio hivyo, umri umeenda. Wakamwambia apumzike.
Kwa hiyo aliyekuwa mwanajeshi ni nani? Ni yeye au ni baba yake?
Babake na wewe, huyo Zakati wanajeshi utolee wapi? Yule ni mkulima tu kama mkazangu Mwanahuru hapa.
Kweli kweli.
Na amekaa Dar es Salaam kwa kipindi gani?
Miaka imeenda kama miaka miwili mitatu hivi nadhani.
Huyu Zakati amesoma mpaka elimu gani?
Tena bwana, pale umepata mke msomi kweli kweli. Yule amesoma mpaka kidato cha 4. Safi. Pale hesabu imekaa pale. Yaani wewe uombe tu Mungu babake akubali. Lakini pale umepata mke, sio sisi wengine tumevamia mitumbo ya vibwengo.
Okay. Okay, sawa. Mi nitaenda na nitafanya mawasiliano na baba yake. Kama tukiafikiana basi nitarudi, lakini taomba nikirudi tuende wote kama utojali.
Basi ni sawa ya lalo. Unajua sisi tumeshakuwa kama ndugu hivi. Matatizo ndio wanaokutanisha watu.
Yeah, of course tumekuwa ndugu, lakini wewe ndugu yangu kuna baadhi ya vitu unanificha, hutaki kuniambia ukweli. Kwa nini?
Vitu gani bwana wewe? Mimi ninamwambia kila kitu bwana wewe.
Sasa kuhusu kwa mfano hiyo memory ilifikaje fikaje kwenye mfuko wa ule dada, vitu vidogo kama hiyo.
Yule dada si askari mwenzenu.
Kilimpa.
Oh.
Nyie mnajua mko wengi sana. Ndio maana hamjuani.
Yeah.
Yule ni askari yule, na yeye pia alifuata hiyo memori.
Sawa, lakini mimi nilikuwa najua ile memory na picha za Chaichaka na ndo ninazozitafuta. Sasa ilikuwaje ikawa na miziki tena ya mapiano sijui?
Huyo sasa, huyo na heli huyo. Itakuwa ndio kaenda kurusha hiyo miziki ya mapiano hiyo.
Mkwei afande. Takuwa yeye.
Sasa yule nitamhoji au sijui amechanganya. Nitamhoji vizuri. Alafu nitakupa majibu.